Mimi kwa jina naitwa Albert John Chalamila. Nimekuwa ni mkuu wa mkoa wa Mbeya, mkuu wa mkoa wa Mwanza, mkuu wa mkoa wa Kagera na sasa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa Daktari Samia. Huyu ni mama moja ambaye anafanya kazi nzuri sana hapa nchini. Watu wanajaribu kidogo kubeza wale ambao si safari moja katika safari ya maendeleo anayoifanya Mheshimiwa Rais. Mimi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipata nafasi ya kunitengua. Kwanza aliniteua kutoka Mbeya kwenda Mwanza, lakini akanitengua. Baada ya muda akaniteua na baada ya muda akanihamishia Dar es Salaam. Maana yake katika historia ya viongozi unamuona kwamba Rais Samia ni kiongozi ambaye anaadilisha, anafunza, lakini zaidi pia ni mtu ambaye hapendi mtu yoyote kunyanyasika au kuonewa na mtu mwingine yoyote. Mkitafakari vizuri sana mtamuona kwamba Mheshimiwa Rais hata kama yapo ya kuambiwa, lakini anachanganya na ya kwake. Na katika hili niwaombe sana wana Ubungo sana, ninyi uzuri mna historia kubwa sana kwamba jimbo lenu hili lilishawahi kuwa upinzani. Mheshimiwa Mwenyekiti ametueleza changamoto, kwa sababu sisi ni chama, changamoto ni sehemu yetu na lazima tuzitatue. Mambo ya barabara, mambo ya urasimishaji, kuna makampuni yalichukua hela za watu, lakini watu mpaka leo wengine hawajawahi kuziona hati. Sasa inawezekana ni vitu vya kujifunza. Je, walikuwa ni matapeli au walikuwa ni watu gani? Na kama walikuwa ni matapeli, maanake tutajifunza zaidi kwa kushirikiana na Mheshimiwa Waziri ili tuweze kujua vizuri. Na kama wapo hapa hapa au kama ulikuwa kuna mtu mkubwa sana mahali, basi kwa upeo wangu mimi mkuu wa mkoa huwa sina mtu mkubwa anayeharibu sheria. Kwa lazima wana Ubungo wafurahie serikali ya Rais Samia ambayo yeye amepata nafasi na Mwenyezi Mungu mwenyewe kuliongoza taifa letu. Lakini pia kuna matatizo ya maji. Hayo nayo yamekusha ripotiwa. Kuna tenki hapo ambalo limejengwa Mshikamano, lakini likisaidiana lile tenki la Tegeta A ambayo bado ni kubwa. Lakini pia Mheshimiwa Rais naamini kwamba chama na serikali tutakapoendelea kuweka mipango ya nini hasa kitekelezeke kwa wananchi wetu wa Ubungo, manake mambo yatakuwa mazuri zaidi. Tumeambiwa pia changamoto zingine za masoko na vitu vinginevyo. Kwa hiyo nitakapokuja tena kwa ajili ya kuanza ziara ya serikali, manake haya yote tutakuwa tunakaa kwa pamoja tunayasuluhisha, kwa sababu lengo la Mheshimiwa Rais wetu ni kuhakikisha kwamba Mtanzania hapati shida kwenye nchi yake. Lakini vile vile Dar es Salaam kuna baadhi ya watu wanakamata kamata vijana wetu mabodaboda, sijui maparking, sijui vitu gani. Basi hawa nao lazima tukae nao ili mwisho huu uonezi na ambao watu wanakuwa ni vishoka hapa katikati, hata kama watakuwa ni wadogo au ni wakati au ni wakubwa kwa namna gani, lazima tuwanyoshe kwenye kamba ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Vinginevyo ni kwamba lazima tuitengeneze Dar es Salaam ambayo ina taswira ya Dar es Salaam. Leo nilikuwa nazungumza na wenzangu, mji wa Dar es Salaam unakuwa, lakini ukiangalia uchafu upo kila mahali. Miundombinu ya kutengeneza kuweka uchafu wetu bado inaendelea kushughulikiwa vizuri. Lakini tatizo ni kwamba mimi tangu nakuwa mdogo mdogo hivi nilikuwa nasikia dampo wapi, wanasema dampo Pugu, sijui kwa Kinyamwezi, sijui wapi huko. Sasa sina hakika kwamba baada ya Ubungo na yenyewe kuwa wilaya, sijui imekusha panga mipango ipi ya kuwa na dampo lake. Leo tunakuwa tunajenga, tunapima maviwanja, tunapima sijui kitu gani, lakini inawezekana tusipokuwa na mipango ya kupima wapi uchafu wetu utakwenda, hilo na lenyewe itakuwa ni shida kubwa sana. Kwa lazima haya mambo yote tuendelee kujipanga nayo vizuri, kwa sababu Ubungo ni lango la kuingilia Dar es Salaam, na hasa kwa watu ambao wanatumia mabasi kutoka kwenye mikoa mingineyo. Kwa lazima sisi tuwe na reception ambayo itakuwa ni nzuri zaidi, ili kila mmoja anapoingia Dar es Salaam anajua sasa unaingia Dar es Salaam. Ule uholela holela wote angalau uishe au upungue, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini tapata nafasi pia kuweza kuwasikiza wananchi wetu. Wananchi wana malalamiko mengi. Wananchi anatapeliwa, mwananchi asikilizwi, mwananchi afanye hivi. Kwa hiyo nitakuwa na siku maalumu na waheshimiwa wakuu wa wilaya kusikiliza kero za Watanzania. Na hilo ndilo ambalo Mheshimiwa Rais wetu ametuagiza kwamba mahali popote panapokuwa pana tatizo lolote, yeye anataka kuona kwamba sisi tumekwenda chini. Na sisi tunawaahidi, shida ya Dar es Salaam ni moja. Kiongozi akija Dar es Salaam akiangalia angalia magorofa yale kidogo, basi na yeye anajipandisha juu ya magorofa na kuona wengine wako chini yake.
Lakini mimi nataka niwaambie magorofa ya Dar es Salaam ni ya kawaida mno kwangu. Kwa sababu kwanza sijawahi kuwaza kuwa na hayo magorofa. Maana yake katika msemo huu msitarajie kwamba tutajipandisha na kuwa na mabega halafu tukashindwa kutua chini ili tuwasikilize ninyi wananchi. Rais Samia alichotuagiza sio hicho. Sio cha kwenda kujipandisha mabega na kuona watu wa kawaida kama watu ambao wasiofaa. Mimi niwe mkuu wa mkoa anahitaji watu. Ili rais awe rais anahitaji watu. Ili wewe uwe mwanachama unahitaji watu. Ili chama chako kiwe na sifa kinahitaji watu. Sasa ukiwadharau watu na kutosikiliza watu na kuwatenga watu na kuwakebei na kuwakejeli watu, manake mwisho wa siku unakuwa haujatibu vizuri Chama cha Mapinduzi na serikali yake kwa ujumla. Kwa lazima tusimame imara kuibeba falsafa ya Rais Samia ili mambo yaweze kwenda vizuri. Na mwisho, ndugu zangu wana Chama cha Mapinduzi, sasa tunaingia kwenye nyakati za kudanganywa. Wataanza kuja watu hapa, mimi ndiye nafaa kuwa rais, mimi ndiye nafaa sijui kuwa nani. Na uchonganishi na upepetaji wa maneno na ufitini huo unaanzia ndani ya Chama cha Mapinduzi chenyewe. Sasa mimi ni waase ndugu zangu wana Ubungo kwamba tunaimba jina moja, Rais Samia kwa maendeleo ya taifa letu. Tutavuka naye mpaka hapo ambapo tutaelekezwa vinginevyo na mfumo wa chama chetu.